La Geita. Huku Geita leo kuna nini? Geita leo tunaenda kusherehekea pamoja na waumini wa huku Geita kwa ajili ya kutabaruku kwa kanisa lao. Natumaini hata wewe sidhani kama umeshawahi kuona kanisa linavyotabarukiwa. Kama umeshawahi kuona, umepata neema hiyo, umshukuru Mungu. Pona mimi Violet Modern. Usiondoke kwenye runinga yako, vitu vizuri vinaendelea kuja. Mtazamaji, na sasa ni wakati wa maandamano, na maandamano haya yanaongozwa na askofu wa jimbo la Geita Flavian Matindi Kassala. Lakini pia tunaona mapadri ni wengi waliohudhuria siku hii ya leo, watawa wa kike na watawa wa kiume. Lakini pia mgeni rasmi wa siku hii ya leo ni Dr. Angelina Mabula, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Basi ndugu zangu, tunaanza ibada ya kufungua kanisa hili, na ishara ya kwanza ni kukata utepe ule kabla hajaenda kufungua rasmi mlango mkuu Mhashamu Baba Askofu.
Tuungane nao kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii ya kutabaruku kanisa.
Kumbe tutashirikiana na mgeni wetu rasmi kukata utepe. Baba Paroko, sogea hapo. Ni tendo la kushangilia, vigelegele na makofi. Basi baada ya kukata utepe, Mhashamu Baba Askofu atakabidhiwa funguo na paroko wa parokia hii Padre Gerard Singo ili afungue sasa kanisa kwa ufunguo huo. Kisha baada ya kufungua atauacha wazi na atarudi kwa ajili ya kuja kubariki maji ambayo tutanyunyiziwa sisi tulioko nje kwanza na baadaye kuta za nje za kanisa hili.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa furaha kulitabaruku kanisa hili jipya kwa ajili ya adhimisho la sadaka ya Bwana. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili jumuiya yetu iliyozaliwa upya katika chemchemi moja ya ubatizo na kulishwa kwa meza moja iongezeke na kuwa hekalu la kiroho na iongozwe kwa upendo wa juu ikiwa imekusanyika kwenye altare moja. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe na kumsihi Bwana Mungu wetu tunapotabaruku nyumba hii kwa shangwe, apende kukibariki kiumbe hiki cha maji ambayo tutanyunyiziwa iwe alama ya toba na ukumbusho wa ubatizo wetu, na zioshwe kuta zote mpya na altare mpya ya kanisa hili. E Bwana mwenyewe na Bwana mwenyewe atusaidie kwa neema yake, tubaki wasikivu kwa Roho tuliyempokea na waaminifu katika kanisa lake. Kwa hiyo tunakuomba ubariki na kuyatakasa maji haya ili yatuwie maji ya utakatifu na wokovu, na baada ya kuoshwa kwayo katika Kristo tuwe hekalu la Roho Mtakatifu, Sisi pamoja na ndugu wote watakaoadhimisha mafumbo matakatifu katika kanisa hili, na hivyo mwishowe tujaliwe kuingia katika Yerusalemu ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi baada ya kubariki maji hayo, Baba Askofu atanyunyizia maji walioko hapa nje, na baada ya hapo ataanza kunyunyizia kuta za kanisa hili.
Watu wote waliofikiwa na maji hayo wataokoka, watasema haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Msifuni Bwana kwa maana ni mwema, kwa maana huruma yake ni ya milele. Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya.
Baada ya kunyunyizia watu, sasa Baba Askofu ananyunyizia kuta kutokea upande wa kulia wa lango hili kulizunguka. Tuendelee na nyimbo.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi ambacho kipo hewani ni Celebration Time, na leo hii tupo katika jimbo la Geita kwa ajili ya kusherehekea pamoja na waumini wa kanisa hili jimbo la Geita. Wapo katika sherehe ya kutabaruku kanisa. Upo na mimi Violet Modern ambaye tupo wote katika kipindi hiki cha Celebration Time. Lakini twende mapumziko, na baada ya mapumziko tutarudi tena kwa ajili ya kuendelea kusherehekea pamoja na waumini wa kanisa hili la Bikira Maria Mama wa Fatima jimbo la Geita.